Ulimi ni moja ya kiungo muhimu sana kwa binadamu. I mean, ni kila kitu: kula, kuongea, kulamba. Hapo kwenye kulamba una kazi nyingi sana. Mfano, akina mama jikoni wakitaka kupima kama chumvi imekolea kwenye mboga, basi uchovya mchuzi kidogo na kuweka kwenye kiganja na kulamba. Yummy, kama wasemavyo wazungu. Sema wanaume nao wana matumizi mengine bwana ya faraga. Ndiyo, kwani wanabisha, wanafanya vile Vera Sidika alilalamika afanyiwi na Otile Brown. Hehe, unakumbuka drama yao eh? Haya basi bana, huko Nepal miyeyusho kweli kweli, miyeyusho imekuwa miyeyusho. Wa kuitwa Yaga Bahaduri Katwal, yeye anautumia ulimi kwa levo zingine kabisa. Ana ulimi mrefu huyo hadi anaweza kulamba paji la uso wake mwenyewe. Miyeyusho kweli kweli hii. Jamaa na miaka 35, mishe zake za town, anaendesha basi la shule na amekuwa kivutio kwa wengi, ila nasikia watoto wanamuogopa balaa wakimwona. Sasa sijui wanapandaje hilo basi. Sema amekuwa star nchi nzima unaambiwa, baada ya mwanaye mmoja hivi kuposti video yake kimuonesha kijiramba ulimi kajibwa. Na yeye mwenyewe Yaga anatamba kwamba ndiye mtu mwenye ulimi mrefu kuliko wote duniani na kwamba ni yeye pekee mwenye uwezo wa kulamba uso wake kama jibwa. Hii miyeyusho kabisa wanangu. Basi tukutane kwenye ushubwada mwingine hapa hapa SNS, chama kubwa unaambiwa hapa YouTube. Au unabisha? Hakuna kubisha. Basi najua una hamu kubwa kweli ya kutaka kujua nani huyu. Basi nitambue kwa jina la Babu Tonge, hilo ndo jina langu, na utakuwa nami katika hizi habari za kimieusho mieusho fulani hapa SNS. Usikose kuungana nami Babu Tonge siku nyingine.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.